Mimi nimekutana na watu wa Chadema nikiwa nimeenda kwenye shughuli zangu Mwanza, wao wameenda kwenye maandamano yao. Wakati ule maandamano yanatembea nchi nzima ya wakati ule, wakati hata Mheshimiwa Freeman akiwa mwenyekiti, yalipoteza umaarufu kwa sababu kwanza walikuwa wanapokewa vizuri na jeshi la polisi, wanapelekwa hotelini, wakitoka hotelini wanaonyeshwa uwanja wa kwenda kufanya maandamano yao, tena wanasindikizwa na motorcade. Hiyo sasa inashusha hamasa kwa sababu wanachotaka wapinzani mara nyingi ukiwa disturb kama hivi ndio wanatengeneza headline. Unakumbuka yale maandamano Adela, jinsi ambavyo yalikuwa ya nchi nzima mpaka watu hawajui Chadema wako wapi na wanaandamana nini na wana issue gani. Sasa wao wanachotaka mara nyingi, hata wakina Kizza Besigye, wapinzani wengi sana, ni pale unavyokamatwa ndio unatengeneza headline.
Ndio unakuza ile jambo lao.
Usipomkamata mpinzani hautengenezi headline.
Yes.
Wakati ule Mbowe akiwa mwenyekiti, mama ameruhusu nchi nzima wanatembea. Sijui alikuwa maandamano ya nini, sijui wakati ule. Lakini hayakuwa yana make headline kwa sababu walikuwa wanapokelewa vizuri from airport, wanasindikizwa hotelini, wanapelekwa kule, wakimaliza wanakunywa chai.
Kuna watu walikuwa hawajui kilichokuwa kinaendelea.
Nikutana na Mheshimiwa Sugu, wanakunywa chai na RPC, wanagonga, wanaondoka. Basi pale kunakuwa hakuna story.
Lakini Edo, unapata ground ya kuziruhusu siasa hizo kuweza kuendelea zikiwa ni siasa safi. Sio siasa za kusema kuna chama kinaleta virusi kinataka kuja kuua watu.
Yeah.
Unanielewa? Sio siasa za kusema kama ni uasi tutaleta uasi. Unanielewa? Hizi sio aina ya siasa ambazo tunapaswa kuziacha ziende, kwa sababu ukiziachia zitaenda kushika kwa watu, zitaota mizizi, baadaye tutatengeneza taifa ambalo haliwezi kutawalika.
Zitakuja na nyingine pia.
Kwa hiyo
Utazizuiaje sasa? Unazuiaje sasa? Haya ndo hao viongozi ambao wamepewa nafasi na vyama vyao kusema siasa zao ni hizo. Huyu anasema tutakuwa mawahaini, huyu anasema virusi vya mpox.
Unaweza ukiweza njia ya kuzizuia ni moja,
Ehe.
ni kutengeneza usawa kwenye kudili na hawa watu. Unanielewa?
Yeah.
Yoyote yule ambaye atakuja kwenye jukwaa na kuzungumza na Watanzania kwa siasa hizo ambazo kwa maoni yangu sio siasa safi, unadili naye. Ukitengeneza usawa wa kudili na hawa watu, wote watarudi nyuma.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.